Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Watu 15 wauawa katika ghasia za mjini Baghdad. Na mapigano yameripotiwa kaskazini mwa Ethiopia licha ya wito wa amani. Habari kamili. Kiev. Ukraini imesema kuwa imefanikiwa kupenya ngome ya adui na kusonga mbele katika maeneo kadhaa karibu na mji wa kusini wa Kherson. Hatua hiyo inakuja wakati nchi hiyo ikitangaza kuanzisha kampeni mpya ya kuyadhibiti tena maeneo yake. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema mapema jana kwamba wanajeshi wa Ukraine walijaribu kufanya mashambulizi huko Mykolaiv na mkoa wa Kherson, lakini wakapata upinzani mkubwa. Wakati hayo yakijiri, ujumbe wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia ulitarajiwa kuwasili mjini Kiev jana kwa ajili ya ukaguzi wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Ulimwengu unajaribu kuepusha maafa yanayoweza kutokea katika kinu hicho kikubwa barani Ulaya, ambapo pande zote mbili za Urusi na Ukraini zimeshutumiana kwa mashambulizi ya hivi karibuni. Baghdad. Wafuasi 15 wa ulamaa wa kidini wa madhehebu ya Kishia nchini Iraq, Muqtada al-Sadr, wameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la majengo ya serikali mjini Baghdad jana. Al-Sadr alitangaza kujiuzulu siasa, hatua iliyochochea wafuasi wake kuvamia eneo la majengo ya serikali lenye ulinzi mkali ambako pia kunapatikana balozi tofauti katikati mwa mji mkuu wa Baghdad. Waandamanaji wapatao 350 wamejeruhiwa, baadhi kwa risasi za moto na wengine kwa kuvuta gesi ya kutoa machozi. Maandamano yalienea pia katika maeneo mengine ya nchi, huku wafuasi wa ulamaa huyo wakivamia majengo ya serikali katika miji ya kusini mwa nchi. Mivutano imeongezeka nchini humo katikati mwa mzozo wa kisiasa ambao umechangiwa na kushindwa kuundwa kwa serikali mpya kwa miezi kadhaa. Addis Ababa. Kumeripotiwa mapigano mapya katika eneo tete la kaskazini mwa Ethiopia jana Jumatatu, licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha makabiliano baina ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray. Mapigano hayo yametokea katika eneo la karibu na mji wa Kobo ulioko katika mkoa wa Amhara kusini mwa Tigray. Pande mbili zinazozozana nchini Ethiopia zimetupiana lawama kwa kuanzisha mashambulizi Jumatano iliyopita ambayo yamedhoofisha makubaliano ya miezi 5 ya usitishaji mapigano na kuondoa matumaini ya upatikanaji wa amani katika taifa hilo la pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ilitangaza Jumamosi kwamba imeviondoa vikosi vyake katika mji wa Kobo ili kuepusha maafa makubwa. Chama cha ukombozi cha watu wa Tigray TPLF kimedai kuidhibiti miji mingi katika mashambulizi makubwa. Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa na Pakistani leo zitawasilisha ombi rasmi la kukusanya dola za Kimarekani milioni 160 kuisaidia nchi hiyo ambayo inakabiliwa na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua za masika ndani ya mwongo mmoja. Maafisa wa Pakistani walieleza jana kwamba watu 1,100 wamefariki dunia tangu kuanza kwa msimu wa mvua za masika mwezi Juni. Mafuriko ya mwaka huu yamewaathiri zaidi ya watu milioni 33 nchini Pakistani. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric alisema kuwa hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi wakati mvua zikiendelea kunyesha. Umoja wa Mataifa tayari umekusanya dola milioni 7 ikiwemo kuelekeza miradi na rasilimali zilizoko kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya dharura kama vile chakula, maji, vifaa vya matibabu na malazi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Berlin. Ujerumani na Ufaransa zimekataa pendekezo la kuwazuia raia wa Urusi kuingia katika nchi za Umoja wa Ulaya. Katika taarifa ya pamoja, nchi hizo mbili zimesema kwamba sera za utoaji vibali vya kusafiri zinafaa kuendelea kuwaruhusu raia wa Urusi wasio na mafungamano na serikali ya Moscow kuingia katika nchi za Umoja wa Ulaya. Taarifa hiyo imetoa hoja ya kudumisha sheria ya sasa inayoruhusu wanafunzi, Wasanii, wanasayansi na wataalamu wengine kusafiri Ulaya. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ulaya wanatarajiwa kukutana leo na kesho mjini Prague nchini Jamhuri ya Czech. Kumekuwa na mjadala unaoendelea miongoni mwa nchi wanachama wa umoja huo kuhusu ikiwa raia wa Urusi wanapaswa kuzuiwa kusafiri ndani ya muungano huo wakati watu wanaendelea kufa nchini Ukraine kama matokeo ya moja kwa moja ya uvamizi wa Urusi. Brasilia. Utafiti mpya wa kura za maoni uliochapishwa jana unaonyesha kuwa rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva bado anaongoza kwa asilimia 12 mbele ya rais aliyeko madarakani Jair Bolsonaro kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba. Utafiti huo uliofanywa na shirika la IPEC unamweka mbele Lula da Silva kwa ushindi wa kura asilimia 44 dhidi ya 32 za Bolsonaro katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa Oktoba 12. Wanasiasa hao wawili walichuana vikali kupitia mdahalo wa kwanza wa televisheni uliofanyika Jumapili. Rais Bolsonaro amemtuhumu Lula da Silva kwa ufisadi mkubwa. Lula alikutwa na hatia na kufungwa jela kwa miaka kadhaa kabla ya mahakama ya juu nchini Brazil kuifuta hukumu yake na kumfungulia njia ya kurejea katika ulingo wa siasa. Florida. Shirika la anga za juu la Marekani limeahirisha uzinduzi wa roketi lenye nguvu uliopangwa kufanyika jana kutokana na tatizo la kwenye injini. Uzinduzi huo ni sehemu ya programu ya anga iliyopewa jina la Artemis ambayo inalenga kuwasafirisha tena binadamu kuelekea mwezini. Uzinduzi huo ulitarajiwa kufanyika kutokea kituo cha anga cha Kennedy jimboni Florida nchini Marekani. Endapo uzinduzi wake utafanikiwa, chombo hicho kitauzunguka mwezi ili kuona ikiwa ni salama kwa watu katika siku za usoni. Safari yake inatarajiwa kutumia siku 42 na kuzunguka mwezi kufikia ndani ya maili 60. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.